Guluguja. Wewe Guluguja. Wewe Guluguja. Hebu simama juu. Simama juu, nimekuja kuandishia timbwili leo. Angalia ulivyolala. Nakwambia siku zote nyumba zote zingine haziingiliki.
Wewe Lota, Lota, muogope Mungu Lota. Yaani umekuja hapa mimi naumwa hata uwe.
Unaumwa nini wewe? Unaumwa? Unaumwa nini wewe? Mimi unipati. Ulitaka mkwe wangu asioe, lakini nimeoa. Ndio maana umelala chini hapo. Pumbavu mkubwa wewe. Ina maana kwamba hakuna watu wanaojua kwamba wewe chuma ulete. Unamiliki mang'ombe kibao. Hizo hela umezipata wapi wewe? Wewe ni chuma ulete. Maduka ya watu hapo yote unafilisi wewe. Kuna mtu asiyojua hapa. Sasa usimteke kuingiza mkwe wangu kuna majaribu.
Lota, mimi sio mchawi Lota. Kwa nini unaongea mambo sio kwa na uhakika nayo Lota? Lota, mbona mnanifanyia hivyo mimi jamani?
Angalia sokuwa na haya. Huyo Mungu uliyomuomba ni Mungu wa Yakobo, Mungu wa Isaka, lakini sio kwa wewe. Kinyago mkubwa wewe. Na utaendelea mwisho wa siku utakufa wewe kinywa wazi mbwa wewe. Oh?
Wewe
Babo.
mambo haya
Ah, ndio bibi anaumwa yuko.
mimi na shida ya bibi yako sio kuumwa tu na atakufa.
Ndio hujakosea.
Na ninachokwambia yule bwana wako mimi ndo ananioa, yule bwana ndo ananioa. Sasa ole wako ukaniloge na yule bibi yako.
Ndio utakuwa umesaidia sana. Kinipa hiyo miata.
Cheki nguo anavaa. Huyu si anamloga yule bwana, huyu alikuwa anamloga. Yaani ninavyokuambia yule bwana mimi ndo namchukua. Mimi na yule bwana ndo tunaoana, bye bye.
Jambo zuri hilo.
Hiyo utajua wewe. Sasa ole wako na yule bibi yako, kwambia bibi yako ameshaoa.
Kwanza bibi yako mchawi huyu bibi yake. Ndio kweli anaumwa.
Ukanizibia mimi sio huyu mwendawazimu, huyu sio kama ziwa nasikia.
Tunaenda tunataka bibi,
Na nitakukomesha. Shame. Yaani ole wako na bado. Yaani hii tena picha litaendelea.
kwa sababu mimi sisikii, wananionea. Huo
Oh, bibi. Bibi, shikamoo.
Marahaba.
Vipi, unaumwa bibi?
Naumwa ndio.
Pole. Pole sana. Unaumwa nini?
Sijielewi, naumwa tu, naumwa sana.
Vipi hospitali, hujaenda hospitali kuangalia uko hospitali una tatizo gani?
Hakuna hela kwenda hospitali, hakuna hela baba.
Pole sana. Huyu mjukuu wako ameenda wapi bibi?
Kwenda kisimani, kwenda kuchota maji kisimani.
Pole bibi. Kweli joto kubwa. Haya basi twende hospitali.
bibi, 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 bibi yangu, bibi, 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 bibi yangu, bibi yangu, bibi yangu, bibi, bibi, bibi. Mbona mlango umefungwa? Ah, bibi, Nini watu wa kwenye hiki kijiji? Bibi yangu maskini. Mmempeleka wapi? Bibi yangu ni mgonjwa, anaumwa. Bibi yangu hawezi hata kunyanyuka mwenyewe. Wana kijiji wamempeleka wapi bibi yangu? Na watu wa hichi kijiji watakuwa bibi yangu ameenda kumtupa mapolini huko. Najua bibi yangu. Bibi, bibi, bibi.
Ah, hapana shoga yangu. Oh, kuna watu wanajua jamani. Sijui nimesikia wapi mimi. Kwanza vile vijiti umevitoa wapi? Umevitoa wapi?
Shoga yangu nimevitoa Tanga.
Mimi nilikuwa sasa sijui Tanga ilikuwa zamani. Shoga yangu bado. Kiboko. Yeye nakwambia nilivyovitafuna tu vile vijiti. Hajasema cha nini wala cha nini. Oh, sijui na rafiki yangu ana geto twende. Hajanizungusha shoga yangu. Si ndio tukaenda.
Siniambie.
Yote 9 10. Mshenga yuko njiani anakuja kutoa barua.
Ha?
Sema naenda kuongea na mjomba wangu, anakuja kutoa barua. Shoga yangu, Mungu anipe nini mimi?
Kidonda.
Mungu we. Kweli subira na malipo. Yaani siamini. Ila sasa nitakachokifanya, yule mjomba mtu lazima nimloge. Mimi nataka ile nyumba. Hivi kweli mjomba mtu yuko hapo hapo, hata tena vidawa nikitaka kumwekea mume wangu na yule tena kule chakula nimweke na yule mjomba mtu. Maana sasa lazima chakula atakula wote. Na ile nyumba mimi naipataje?
Haiwezekani.
Yule mjomba mtu lazima nimuone. Yaani nitamtoa, yani nisiposhindwa uchawi, nitamtilia visumu hata kidogo kidogo. Atakufa huko. Yaani ndio nataka kumfanyia kwa sababu haiwezekani.
Haiwezekani
Mimi nataka nikaenjoy na yule bwana. Maana bwana nimemhangaikia shoga yangu. Mwenyewe shahidi. Ila shoga yangu wewe si mkweli. Udugu ndio huo, udugu sio kufanana.
kabisa.
Udugu kufaana. Ila ya shoga yangu hapa kijijini nataka matarumbeta kutoka mjini.
Shoga yangu mimi wa kwanza kutangaza sare. Tuwakomeshe.
Uliniahidi lakini pakacha. Pakacha ulilete.
Usijali, usijali.
Pakacha ulilete.
Ai!
Vijora kama vote shoga yangu.
Hadija, nimesikia kila kitu mwanangu. Asante sana.
Mjomba. Mjomba.
Lakini mi lazima nikulaumu tu wewe mjomba. Ona sasa watu wanakupangia njama kukuua. Yule ambaye wewe ulikuwa unamwamini ndo amekuwa sio. Maskini ya Mungu, nimemkosea mtoto wa watu bure. Batu hakuwa hata hivyo. Ana udhaifu wake tu kutokusikia. Lakini hawezi kuwa mshirikina kiasi hicho. Mjomba, umenijaza chuki. Umenijaza maumivu. Ili nimkosee yule binti. Unaniambia nende nikatafute mwanamke sahihi. Aya, sasa huyo mwanamke sahihi ambaye unamuona wewe yuko sahihi kweli yule? Unadhani yule tunaweza tukaishi naye yule? Maskini ya Mungu, Batuli asikii tu, lakini ni mtendaji mzuri tu wa kazi. Ni mtu ambaye ana huruma, ni mtu ambaye mwenye imani nzuri tu. Tunaenda kumhukumu mtoto wa watu analia kila siku. Unanijaza mimi chuki, unanijaza ujinga mjomba.
Sawa. Haya si ndio ambao matokeo ambayo ulikuwa unayataka wewe yatokee? Na ndio maana ukawa unazungumza kila siku. Mimi nilikuwa nanyamaza kimya kwa sababu najua wewe ni mama, ni baba, ni pia ni mjomba, kwa heshima yako. Lakini kiukweli kabisa bado naishi umenikosea.
Vipi?
Poa, wapi tena? Mbona mko hivyo?
Hii mjini moja tunaenda tauni.
Sisi ndio tunaenda mjini brother.
Na Batuli?
Yes. Hivyo hivyo.
Sasa
Ah, we mke wa mtu huyu.
kwa hiyo Batuli unaondoka unaniacha. Mimi nilitaka kuzungumza na wewe.
Ah, bibi ameshatangulia na ndege anaumwa. Mume wangu kasema asingeweza basi. Si ndo tunaondoka na basi watu.
Hivyo hivyo. Sikiliza wewe. Ndugu yangu yako. Ana moyo. Umeelewa? Ana roho ya upendo, roho ya huruma. Ambapo na wewe ndio ungekuwa unatakiwa uwe na roho kama hiyo. Ubaguzi hautakiwi. Unaombaomba ushauri na huku inatakiwa utumie upendo kutoka moyoni. Unaenda kumwomba anko wako ushauri. Anko mwenyewe hajawahi kuishi na mke, ajui. Sio vizuri. Cheki mtoto, nakwambia hivi, akienda mjini akakutana na mkorogo wewe. Jitahidi usikilize. Wewe jitahidi uwe unaenda banda la video pale. Utatuona kwenye video. Ndugu yangu.
Naam.
Huyu hapa ndio alikuwa achukue kitu hivi. Umeelewa? Lakini huyu tatizo akapunzwa na ushauri. Anaomba huku ushauri, anaomba huku ushauri. Sasa sikiliza, mtu atakupa ushauri hata mwanamke hajawahi kuishi naye. Anko wake anamshauri nini? Hivyo hivyo. Umeteli mwanangu. Kwa hiyo basi sikiliza. Please.
Kwa hiyo umenishawishi ili ndugu yako
Utakuwa unatuona kwenye video.